Kamishna wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar Rashid Mzee Abdallah amewataka maafisa na askari kuyatumia vyema mafunzo waliyopatiwa ili kuwawezesha kufanya kazi kwa ufanisi. Amezungumza hayo wakati akifunga mafunzo ya kukabiliana na vitu hatarishi hazard material yaliyofanyika makao makuu ya kikosi hicho yaliyopo Kilimani mkoa mjini Unguja.
Kwa hichi kidogo mlichokipata mkakiendeleze huko mwendako. Najua kuwa kuna walimu kati yenu, mnapofika huko chuoni msiache kuwafundisha wanaokuja chuoni, na pia kwa wale wa vituoni muhakikishe munawapatia wale mliowaacha huko vituoni elimu hii.
Kamishna Rashid amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo wa uchunguzi, ukaguzi pamoja na vitu hatarishi wakati wanapokabiliana na majanga mbalimbali yanapotokezea.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amekuja na sera ya uchumi wa bluu, ambapo amefungua milango kwa wawekezaji, jambo ambalo litapelekea uingiaji wa hivyo vitu mnavyosema au vinavyoitwa hatarishi, yani hazard material, jambo ambalo kwa sasa naamini angalau tuna elimu ya kuweza kupambana na vitu hivyo hatarishi, yani hazard material, kama tatizo litafanya nini, litatokezea.
Mkuu wa mafunzo kutoka kikosi hicho SF Ibrahim Ali Hassan amesema zoezi hilo litakuwa endelevu kwa Unguja na Pemba kwa lengo la kuleta mabadiliko ya kiutendaji katika kikosi hicho.
Hii sio mwanzo au ni mwisho, kwamba sasa tutajikita zaidi na kuyachukua kufanyia kazi risala yenu fupi ya wanafunzi, tuone jinsi gani kuweza kukaa na afande kamishna na kuweza kumfikishia kilio chetu, hasa kwenye upande wa swala ya mafunzo, yani hizi training.
Mafunzo hayo yametolewa na Mr. Ole kutoka nchini Ujerumani. Amesema amefurahishwa na mashirikiano aliyoyapata kwa wanafunzi hao ambayo yatawaongezea ujuzi na uzoefu katika majukumu yao ya kazi.
I was very happy about the class. It was very well organized, so I think for that I can give a big thank you to Adam for organizing and also to the training officer. But the organization of that class was very good. Even in mainland I have seen other things. Yeah, so for me, I very appreciate how you organized that training.
Akisoma risala kwa niaba ya wahitimu hao, msaidizi mkaguzi Hassan Amini Maulid amesema mafunzo aliyopata watayatumia vyema katika maeneo yao ya kazi, pamoja na kutoa shukurani kwa uongozi kwa kuwapatia fursa za kuleta mabadiliko katika kikosi hicho.
Kupitia mafunzo haya tumepata ufahamu na uwezo wa kuvisoma vitu hatarishi kupitia alama, yani label and codes. Lakini pia imetujenga uwezo kufahamu mbinu za kisasa zinazotumika kujikinga na kupambana na majanga yatokanayo na vitu hatarishi, kuanzia uvaaji, uwekaji na udhibiti wa eneo la tukio ili kuepusha jamii kupata madhara yanayotokana na vitu hatarishi.
Mafunzo hayo yameendeshwa kwa muda wa wiki moja na kujumuisha maafisa na askari wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar. Nikiripoti la Fatim Mohamed.